Hypothesis. Nyinyi mnaweka tu mambo. Mimi nataka nikueleze hivi. Nimekuja hapa Mlimani baada ya miezi 6. Januari nilienda Northern Kenya. Sikuwa nimeenda Northern Kenya baada ya uchaguzi. Hiyo ni miaka ngapi? Miaka 2. Sijapata kwenda Ukambani karibu mwaka mmoja. Sijapata kwenda Kisii kwa muda mrefu. Lakini niliamua mwaka huu ya kwamba kuanzia Januari, kwa sababu kuna vile nilikuwa nimepanga kazi ya Kenya. Vile unavyoelewa, wakati tumechaguliwa tumekuwa na changamoto nyingi, na ikawa ni lazima nipange vile nitayashughulikia haya mipango. Vile tumekuwa na changamoto ya kiuchumi, tumekuwa na matatizo ya madeni, na ikawa ni lazima nipange vizuri ndio nipunguze changamoto za taifa, na vile vile nipange vile ile manifesto nilikubaliana na wananchi wa Kenya na wakanichagua kwa sababu ya hiyo manifesto. Pia nipangie vile hiyo manifesto nitaitekeleza, kwa sababu najua ya kwamba baada ya miaka 5 kutakuwa na mtihani, na ile mtihani itahusu ile ahadi nilitoa, manifesto nilipatiana kwa wananchi, vile nilisema nitafanya mambo. Wananchi watachukua ile manifesto waangalie nimefikisha wapi kutekeleza ile manifesto na waniweze kunipatia marks. Lakini wacha nikueleze hivi, kwa haya miaka 2 nimeshughulika na mambo ya kudhibiti uchumi wa Kenya. Wakati nimechukua usukani, ile kitu inaitwa inflation ilikuwa 9.6%. Kwa sababu ya kazi tumefanya kama serikali, tumepunguza hiyo inflation, saa hii iko 3.5. Wakati nimechukua usukani, wewe unajua vile dola ilikuwa imesonga mbele. Saa hizi tumeidhibiti vizuri 128, 129. Vile vile tumehakikisha ya kwamba matatizo tulikuwa nayo ya mambo ya mafuta, bei ya unga, mambo haya mengine tumeyashughulikia ndio tuweze kudhibiti uchumi wa Kenya. Na mbali na kudhibiti uchumi wa Kenya, pia ile manifesto nilisema mambo ya wananchi karibu milioni 5 walikuwa katika ile inaitwa CRB. Mimi nilisema katika manifesto yetu tutakuwa na Hustler Fund ambayo na tutatoa wale wananchi milioni 5 kutoka CRB. Hata tukatoa zaidi ya milioni 5, milioni 7 tukatoa kwa CRB. Leo kuna Hustler Fund Kenya. Nikiongea na wewe, zaidi ya wananchi milioni 4 wanafaidika na Hustler Fund. Nilisema utapata mkopo bila ya wewe kuwa na title deed ama logbook, na leo zaidi ya wananchi milioni 4 wanaendelea na Hustler Fund. Hiyo ni moja nilisema. Nilisema vile vile tutashughulika na mama mboga, tuhakikisha kwamba anafanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna maji. Leo tunajenga soko karibu 240, 87, soko 87 zinajengwa hapa Mlimani. Zingine zimeisha kama ile ya Karatina hapa. Ukimuuliza mjumbe wa Mathira atakwambia iko tayari. Kesho mimi naenda kuanzisha soko ya milioni 300 pale Nanyuki Town, na soko zingine nyingi na kazi nyingine nyingi. Kwa sababu hiyo ndio nimekueleza ya kwamba imenichukua muda nifike hapa, miezi 6, lakini kuna sehemu zingine imenichukua muda mrefu zaidi. Lakini ya muhimu sasa niko hapa na niko na report card, mahali barabara za Mau Mau zimefika, mahali barabara zingine zimefika, ni nini nafanya kuhusu kahawa, Ni nini nimefanya kuhusu chai, ni nini nimefanya kuhusu maziwa, ni nini ninafanya kuhusu kuunganisha wananchi na stima, soko, affordable housing na kazi zile zingine zote. Na nitatembea hii mlima mpaka mtaniuliza, "Kwani huna mahali pengine pa kwenda?"
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, unajua samahani. Mheshimiwa Rais, unajua sababu ya niulize hilo swali ni kwa sababu